Napenda kuwashukuru wazazi na walezi ambao wametuamini wakatuletea watoto wao ili tuwatunze na kuwalea. Na sisi toka mapema tuliahidi kwamba tunatamani tufanye hicho kitu kwa weledi mkubwa na kwa viwango vya juu sana, ili tuweze kufika pale ambapo tunafikiria tuweze kufika. Tunajitahidi kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuboresha huduma zetu, tunazidi kuwa wazoefu na tunazidi kufanya vizuri. Hiyo nisipowashukuru wazazi ambao wametupa watoto tukae nao, bado nitakuwa sijawatendea haki. Lakini pamoja na kuwashukuru wazazi, bado vile vile tunaendelea kuwaomba na kuwasihi. Mmeona vitu vingi ambavyo watoto wanavionyesha hapa. Hivi ni baadhi tu, ni kama 1 ya 10 ya vitu ambavyo wanavifahamu watoto. Hata 1 ya 10 bado ni kubwa. Ni kiasi kidogo sana ya uwezo wao ambao sisi tunatamani kuwajengewa wakiwa mahali hapa. Kwa hali hiyo, nipende tu kuwatoa wasiwasi wazazi. Kuna wazazi ambao wamekuwa wakisita sita, lakini yule aliye sita sita alipofika hapa hakurudi nyuma, amekuwa balozi mzuri. Niwaombe sana wazazi, mkaendelee kuwa mabalozi wetu wazuri ili hii taasisi iendelee kuishi. Tunaishi kwa michango ya ada, sisi tunatoa huduma iliyo bora. Hakuna mahali ambapo tuna ruzuku ya namna yoyote kutoka kwenye chanzo chochote kinachofanana na ruzuku. Kwa hiyo ni juhudi zetu ambazo zinafanya sisi tuendelee kuwepo hapa. Nipende tena kuahidi kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi ya hapa, kwa sababu ndio nia yetu hasa ambayo inayotusukuma kufanya vitu tunavyovifanya hivi. Lakini wakati huo huo kumekuwa na muda mrefu wazazi wengi wapo ambao wamekuwa wakituambia kwamba ningekuwa na sekondari ningeleta mtoto, mtoto wangu ni mdogo. Naomba niwatoe wasiwasi kwamba sisi hapa hatuna mtoto mdogo. Mmeona watoto wetu wadogo jinsi walivyo. Okay, sometimes tunawalea zaidi ya vile ambavyo mnawafanyia nyumbani. Kuna watoto ambao wakija kuchukuliwa hapa huwa wanalia, hawataki kurudi nyumbani. Sasa wanapewa nini na walimu na mama mimi siwezi kujua, lakini ni mahali salama kabisa kwa kumkuza mtoto wako kiakili, kielimu, kiimani, kimaadili. Tunajitahidi sana kufanya hicho kitu, na ndio maana tulifika sehemu kama management tukaona ni bora na ni vema tubebe watoto kiroho. Tuna Ustadhi Awad ambaye of course ni mwalimu kwa namna moja, lakini anawabeba watoto wa Kiislamu kwa namna ambavyo wanapaswa wakue kwenye imani za kwao. Namshukuru sana. Lakini vile vile tuna wachungaji wawili, tuna mchungaji Tumaini na tuna mchungaji Dickson. They are professional na ni wazuri sana. Hawa watu ambao wanagusa zaidi roho za watoto, basi tumekuwa nao kuhakikisha kwamba mtoto yani hafiki sehemu akaonekana ameharibika akiwa kwenye mazingira yetu. Okay, kwa ikitokea hivyo basi huyo mtu angekuwa kwa mahali kwingine angekuwa ameshindikana kabisa kama sio wasingekuwa jambazi. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa kiroho ambao mnakaa na hawa watoto, na niwatie ujasiri wazazi, muendelee kutuletea watoto ili The Glory iendelee kukua, iendelee kudumu, kwa sababu ni tumeijenga kwa ajili ya kwenu. Tumefanya
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.